Duniani kote, kila nchi ina wazee wake, ina watu senior citizen ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu, wana uzoefu, wana uwezo kushauri. Changamoto tunayoiona kwa sasa, nafasi ya wazee wetu wastaafu imepungua kwa kasi kubwa. Mambo yanajitokeza katika taifa letu, hatuwasikii wakishauri, hatuwasikii wakitoka kuonya, kukemea. Wamekuwa kimya, kila mmoja ameamua kukaa nyumbani kwake, na maarifa na uzoefu walionayo wameamua kuyafungia kwenye nyumba zao, kitu ambacho sisi Watanzania wadogo ambao tunategemea busara zao, ambao tunategemea kusikia kutoka kwao, tunakuwa kama vile tumenyimwa. Huu ni uchoyo wa maarifa, ni uchoyo wa hekima. Viongozi waliobaki wachache ambao wanasema, nadhani nimesikia kama kina Joseph Warioba, nimesikia kina Mzee Butiku, bahati mbaya tu leo ametingwa hapa. Wapo wengine kama kina Jaji Makaramba, kina Jaji Chande na wengine wengi. Wamekuwa ndio wachache ambao wanajitokeza kusema, kushauri, kutumia maarifa walionayo kusaidia Watanzania. Faida ya kuwa na wazee ambao wametumikia taifa hili ni kwamba wana uelewa mkubwa, wana uzoefu mkubwa, wana uwezo wa kusema jambo likasikika kuliko mimi nikisema. Lakini wote wakijifungia, wote wakikaa ndani. Imagine mimi siku nakuja kuwa mzee kama Mungu atanifikisha huko, alafu nikae kimya badala ya kusaidia vijana ambao watakuwepo wakati huo mambo kadhaa yanayohusu haki za binadamu, nitakuwa sijatenda haki, nitakuwa mchoyo wa uzoefu, nitakuwa mchoyo wa hekima na ushauri. Kwa hiyo nadhani hili nalo ni changamoto ambalo lazima kama taifa tuanze kuangalia tunatokaje. Wazee wetu wana hazina. Juzi nimemsikia Mzee Msekwa, ni watu wazoefu sana, lakini wakikaa kimya ni kwamba tunakuwa tendei haki taifa letu.